Ni kama mtu ambaye mwili hauna balance, akitembea lazima ayumbie upande mmoja, kwa sababu shetani amemfunga, ameikunja akili yake, akaikunja na sura. Lakini leo Yesu anakwenda kumnyosha mtu mmoja katika jina la Yesu. Nilikuwa nakusalimia kupitia jina la Bwana wa majeshi. Nashukuru baba mchungaji kwa uwepo wako, lakini nashukuru kumuona mama wa moto pale. Ni wanawake wachache sana wanaweza kujitolea kuchunga makanisa. Mama Gertrude, Mungu akubariki sana. Amina sana. Wamama wengine mchukue, wamama chukueni hiyo, yote yanawezekana. Amina. Jina langu naitwa Jafari Nyerere Mwashambo. Kama nilivyojitambulisha jana, tunaendelea na Injili, na mimi leo niko kwenye kibarua changu siku ya pili. Najua siku moja Yesu atanilipa, kwa hiyo nimeanza kibarua leo, naendelea kibarua na kibarua kile kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwenda kusoma maandiko, hatujahama kitabu, bado tuko kwenye kitabu. Soma sio ya kubabaisha, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na ufahamu wa kutosha, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anamuelewa Yesu, alikuwa sio kugushigushi. Kwa hiyo aliandika vitu ambavyo alikuwa na uhakika navyo. Katika hii nakuthibitishia kwamba sisi tuliookoka hatuongei vitu kwa kubahatisha wala kwa kuokota, bali tunazungumza vitu vyenye uhakika, tunazungumza mambo ambayo hatuna uhakika nayo. Jamani, sema amina, sema amina. Kwa hiyo alikuwa akizungumza hapa, alikuwa anaelezea asili ya Yesu, Yesu alitoka wapi na alikuja kwa ajili ya nini. Niliposoma huu mstari kuanzia huu wa 4, anasema ndani yake ulikuwamo uzima, naye ilikuwa nuru ya watu. Ile nuru aliyokuwa nayo iling'aa sana, ikalishinda giza, wala giza halikuweza kushinda nuru, bali nuru ndio kalishinda giza. Kwa hiyo Yesu tunayemhubiri leo ni yule ambaye ni nuru iliyoshinda giza, ni nuru ambayo ikashinda giza. Giza iliyokaa kwenye maisha ya watu, nuru ikashinda. Giza ni nini? Katika siku ya leo nitakwenda kukuambia giza nini maana ya giza nayozungumza katika jioni ya leo. Nitakwambia giza ulilonalo kwenye maisha yako. Jamani, sema amina. Tuzungumze giza kwanza ambalo limeshika maisha ya watu, halafu baada ya hapo tutaleta nuru iliyong'arisha, iliyoling'arisha giza mpaka mambo yakabadilika. Jamani, sema amina. Ngoja nikukaribie kidogo. Tunazungumza habari ya nuru. Kwanza tuzungumze giza ambalo giza lilikaa ndani ya watu. Anapoendelea kusoma pale mbele, anasema watu walipenda giza kuliko kuipenda nuru, kwa sababu matendo yao yalikuwa yamejificha. Lakini mwana wa Adamu alipokuja, alikuja kwa ajili ya kuondoa lile giza. Kwa hiyo tumeona kwamba giza ni yale matendo maovu, giza ni yale mambo mabaya ambayo mtu anakuwa yuko nayo. Giza ni ule uchafu, giza ni ule uhalifu ambao umemfunga mtu macho, umemfunga mtu ufahamu, anaanza kufikiria mambo ya kipumbavu kuliko kumfikiri Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Giza, watu wanaishi katika mazingira ya giza na wanapotafutwa hawajui kama wako gizani. Leo nitakufumbulia fumbo linaloitwa giza kwenye maisha yako. Jamani, sema amina. Tunaanza kama ifuatavyo. Ama unapokuwa unaendelea kuishi, hakuna wakati unaweza ukaona kama ni kawaida, lakini kumbe mambo yako yamekwisha kuchanganya, yamekwisha kukuvuruga. Hata ukiangalia hauoni mwelekeo, kumbe giza limekufunga. Ukiangalia watoto wako unashangaa kwamba wao unazao zao wajinga wajinga, kumbe hapana. Kila wakienda shule wanarudi na masifuri mashimo, wamenaswa, wamekuwa mateka, lakini hapana anayesema rudisha. Katika jioni ya leo hatuna kwenda kurudisha walio kwenye mashimo, walioko gizani, walio kwenye vifungo wakafunguliwe. Sema amina. Tunaendelea. Kwa hiyo wakati mwingine watoto wako wakienda shule wakarudi na masifuri, sio kwa Wao ni wajinga kuliko wote kule darasani. Kumbe kuna vitu vimewakamata, kwa sababu Yesu hajagusa pale, ile nuru haijaangaza bado. Jamani, haleluya! Wakati mwingine kuna mtu huenda afya kuumwa mpaka ameshajipa ugonjwa ni wa kwangu. Unajua kuna watu wamejipa magonjwa akasema huu ni wa kwangu, inaishi nayo toka ninazaliwa. Nataka nikwambie, au mtu anakwambia anasema baba yangu aliumwa, babu yangu aliumwa, huu ugonjwa ni wa ukoo. Nakwambia jioni ya leo hakuna suti ya ukoo kwenye kuumwa, hakuna suti ya ukoo. Na kama ingelikuwepo jioni ya leo tungeijua. Hakuna suti ya ukoo kwenye matatizo, hakuna suti ya ukoo kwenye magonjwa, kwa sababu Yesu amekuja leo akulika maisha yako, kwa sababu Yesu amekuja leo kwa ajili ya kumulika, kwa ajili ya kuondoa yale aliyokutesa kwa muda mrefu. Jamani, sema amina. Wacha nikupe mfano mmoja, ingia kwenye mifano kidogo. Nikisoma ile Yohana hiyo hiyo ile sura ya